Jinsi ya kuwa na uwezo wa kufanya kazi na malaika. Watu wengi hawajajua siri ya malaika. Biblia inasema Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu. Namna mojawapo ya ajabu anayofanya kazi ni kwa njia ya malaika. Nabii yoyote anajua neema ya malaika, na kama hajui anapaswa aijue. Na yeyote anayependa neema ya kinabii anatakiwa ajue neema ya malaika. Malaika wapo wanaohusika na kukusanya. Hawa ni malaika ambao wanaweza wakakukusanyia watu watakaokusaidia kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye kesi fulani. Hawa ni malaika wa makusanyo. Malaika hawa wanakufaa mahali popote unapohitaji vitu vya kukusaidia, hiki kije, huyu mtu aje, haya mazingira yaje. Wanaweza kukusanyia fursa au mazingira, wanaweza kukusanyia watu, wanaweza kukusanyia sifa ambazo zikakupa promotion. Hiyo ni malaika wa kwanza anahusika na makusanyo. Lakini yuko malaika wa kutiwa nguvu. Kama ukisoma katika Luka 22, Yesu akiwa anaomba aliishiwa nguvu ya kuomba, akaja malaika akamtia nguvu. Huyu malaika wa kutiwa nguvu huwa anahusika na neema ya Mungu kudhihirisha katika udhaifu ulio nao. Kumbuka anasema katika Isaya 40 mstari ule wa 28, je, wewe ukusikia kwamba Mungu hachoki wala hazimii? Yes, hachoki wala hazimii. Wapa nguvu wasio na uwezo, waongezea nguvu wasio wanaozimia. Anasema hata vijana watazimia, kwa msingi ya kwamba vijana ni watu wa mwisho kuzimia, lakini anasema watazimia na kuchoka, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. So unaweza ukapata nguvu mpya unapopata neema ya malaika. Malaika wa pili ambaye namwelezea ni malaika wa kutiwa nguvu. Kuna wakati utahitaji utiwe nguvu ya kuendelea na project, kuendelea na huduma, kuendelea na safari ulio nayo. Utahitaji utiwe nguvu ya kuendelea na mahusiano ulio nayo. Unamhitaji Mungu ajidhihirishe kupitia malaika hao. Malaika ni viumbe wa ajabu sana, wameumbwa katika uwezo mkubwa sana. Malaika wengine they are huge, they are giants, ni wakubwa sana. Kwa maana uliona katika Ufunuo anasema malaika mmoja akasimama akaliziba giza, jua, giza likawa limejaa dunia. Alisimama kwenye jua akaliziba jua, mwanga haukuja duniani. Malaika mmoja, a single angel. Ukiona katika ile Isaya 37 anasema wakati Senakeribu mfalme wa Ashuru amejivuna juu ya wana Israeli na akamtukana mfalme Hezekia ya kwamba hawezi Mungu wao kumtetea. Biblia inasema hivi, alituma malaika mmoja, aliluka zaidi ya watu 185,000. Aliluka akaenda kuharibu wale maaskari wa jeshi la Waashuru wa jinsi walivyo na nguvu. Pokea neema ya kutiwa nguvu. Wewe uliye na imani na malaika, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lazima uweke imani katika malaika, watakusaidia sana katika ulimwengu huu ambao kuna malaika wa giza wanaitwa fallen angels. Malaika wa giza ambao wengine wanawaabudu, wengine wanawatumikia kama majini na viumbe mbalimbali, mizimu, miungu inatumikiwa. Lakini hivi vyote havifai kwa sababu wanaotufaa ni malaika wa nuru, nuru ya kweli, nuru ya uzima. Yuko malaika mwingine anahusika na habari. Hawa ni malaika wanaokusaidia lango la ndoto kushughulikiwa. Wengi mnaletewa habari na malaika wa giza, habari za vifo, unaona majeneza, habari za vitu vya ajabu ajabu, unaona mtu anafanya na wewe ngono. Lakini wako malaika kama waliomwendea Yusufu kwamba akimbilie Misri amtunze mtoto Yesu, maana Herode anatafuta kumua. Wako malaika ambao walimwendea mke wa Pilato, ukisoma katika ile Mathayo 27, walimpa taarifa ya kwamba asiwe na neno juu ya Yesu kwa sababu yule Yesu aliyekuwa anasulubiwa hakuwa na hatia. Kwa hiyo tunaona kabisa wako malaika wa taarifa, kama ambavyo Mariamu alitokewa na malaika akaambiwa nguvu za Mungu zitakufunika, akapewa taarifa ya kwamba yeye ni mwanamke aliyebarikiwa, amepewa neema na Mungu ya kumzaa mwana wa Mungu. Wako malaika wanaohusika na vita. Hawa ni malaika ambao unajua maisha ni vita. Biblia inasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Naposema vita, umeona hatua zako za maisha, ulipotaka usonge mbele unashangaa kuna kitu tu kimetokea hujasoma.
Ulipotaka ushinde, unataka kuna kitu tu kimekuangusha, umeshinda. Kwa maisha haya ni vita, kuna vitu vinapigana sisi. There is an invisible war. Kuna vita isiyoonekana katika ulimwengu wa leo. Kila mtu hapo anapigana kwa sababu kila mtu ana maadui, aidha unawajua au wajui, wapo. Sasa malaika hawa wa vita huwa wanafanya kazi kwa njia ya maombi. Kumbuka maombi yanawafanya malaika wasitulie, kwa sababu unapoomba Mungu anaingilia kati utawala wako. Utawala wako unakuwa wa kwake. Mungu anaingilia kati vita yako, vita yako inakuwa vita yake. Ndio yeye anasema vita yako ni sio ya kwako, ni ya kwangu mimi. Pale unapomwomba Mungu, malaika wanaingia vitani. Pokea neema ya roho ya maombi ili malaika hao wafanye kazi ya vita. Lakini wako malaika wengine wanaohusika na kufungua njia. Ukiona yule malaika ambaye alimtokea kijana wa Ibrahim, yule kijana wa Ibrahim aliyekuwa anaenda kumtafutia Isaka mchumba, akamwambia ya kwamba Mungu ataenda kumpata yule mtu, ataenda kupatia binti ambaye ataolewa na kijana wa bosi wako. Anasema atamfanyia njia, atamfanyia njia. Wako malaika wanaofanya njia ya mtu kufika kutoka chini, alikuwa haeleweki mpaka afika ikulu. Wako malaika wanaomfanyia mtu njia ya kufika mpaka PhD kutoka shule ya msingi. Wako malaika wanaomfanyia mtu njia kutoka kumhudumia mtu mmoja mpaka akahudumia maelfu kama ni mtumishi wa Mungu. Wako malaika wanaomfanyia mtu njia kutoka kwenye 10,000 mpaka mtu akawa milionea au trilionea. Wako malaika wa kufanya njia. Pokea neema ya malaika ambao watakuja wakufanyie njia sehemu ambayo ulikuwa huoni njia. Bwana akupe neema ya kupokea neema ya malaika. Ninasema hili neno kutoka ndani ya moyo. Jeshi la Mungu linahusisha majeshi aina tatu. Liko jeshi la Mungu la watu waliokufa, kama ambavyo Musa na Elia walitokea wakiwa katika ule mlima ambao Yesu alibadilika. Wale ni jeshi la watu ambao walikuwa wameishi, sasa wamefariki, lakini hawajafa, kwa sababu kufa kwetu sisi ni kama kulala usingizi. Hilo ni jeshi la watakatifu, la mashahidi wengi. Hilo ni jeshi la kwanza. Jeshi la pili ni jeshi la watakatifu wanaotiwa mafuta duniani, kama unavyosema huyu ni mtiwa mafuta, mwinjilisi, nabii. Hilo ni jeshi la Bwana. Lakini pia wote waliookoka waliotiwa mafuta ni jeshi la Mungu. Jeshi la tatu ambalo ndio ambalo lilianza tangu zamani ni jeshi la malaika, ambalo linasema pokea neema ya Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi anayejidhihirisha kupitia malaika. Neema ya ajabu sana na hiyo inakuja kwako. Kuna majeshi ya Mungu yameamliwa kwako, yanakuja. Majeshi ya malaika yanakuja kukupigania, yanakuja kuleta vitu ambavyo ulikuwa hauvipati kirahisi ukavipata. Pokea neema ya malaika wa moto akaharibu mioto ya majaribu yote ya mashetani, maana Mungu wetu ni moto lao. Pokea neema ya malaika ambaye anahusika na wokovu, akakuletea wokovu wa nafsi, wokovu wa kutoka kwenye vifungo vya kuzimu, vifungo vya ulevi, uzinzi, vifungo vya matabaka, vifungo vyote ambavyo wachawi wanavifanya. Malaika wa wokovu. Pokea neema ya malaika wa nuru. Mahali ulipo na ujinga na upumbavu, yule malaika wa nuru akalete nuru ya ufahamu, kama Daniel alivyokuwa na nuru ya ufahamu, akapata kuinuliwa kwa sababu ya ufahamu aliyokuwa nao juu ya ndoto na mafumbo yote. Pokea neema ya nuru, nuru na let there be light, iwe nuru katika jina la Yesu. Na huyu malaika ni wa muhimu sana, kwa sababu kabla ya yote Mungu alisema na iwe nuru duniani. Tunapompata malaika wa nuru, anatusaidia mahali tunapokwenda twende salama na wala tusirudishwe nyuma. Wengi tumeenda kufanya biashara, tumeenda kufanya huduma, lakini hatukuwa na nuru ya biashara ile na hatukuwa na nuru ya ile huduma. Kwa maana hiyo msingi haukuwa sawa sawa. Chochote unachokifanya kisichoanza na nuru ya ufahamu, hauwezi ukadumu kukifanya, kitaporomoka wakati wote. Pokea nuru ili uwe na msingi wa nguvu katika mafanikio yako, ili unapopanda juu usiporomoke. Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio maana mashetani wanafanya mauaji, wanafanya uvamizi, lakini kwa sababu ni ufalme wa giza huwa wanaporomoka. Dakika chache Yesu wa nuru anapotokea, wanashindwa kuendelea na mipango yao mibaya, maana nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Namuona malaika wa nuru anakuja kutia nuru ufahamu wako, ukajue nini biashara, ukajue nani ni rafiki wa kweli, nani ni wa uongo, ukajue mazingira ulio nayo. Mara nyingine utakuwa na hisia za kujua tu hapa nipo mazingira ya hatari. Nuru ya kufahamu mambo mazuri na mambo mabaya, nuru ya kufahamu usalama na vitu vya hatari. Pokea neema ya malaika wa nuru in the mighty name of Jesus Christ. Ni DL Njeni. Ukiwa unatamani kusupport huduma yetu, namba yetu ya Voda 0756 28 52 65. Unaweza kuwa unatuma WhatsApp message au ukawa unatuma fedha yako ili kusupport vipindi vyetu tuweze kuwafikia watu wengi. Tuna mpango wa kufanya mikutano na makongamano mbalimbali. Ninasema hivi, pokea neema ya malaika, neema ya kinabii ya malaika. Tutaendelea na mfululizo wa somo la malaika, litakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Maajabu ya utendaji wa Mungu kupitia malaika. Maajabu ya utendaji wa Mungu kupitia malaika. Angels on assignment and God's wonders on how he used angels to help human beings, to help our generation. Amen. You are blessed. Mungu akubariki sana. Amen.